Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe force mazingira wewe wote unavyojua wewe. Hela zijulikane ziko wapi afu uje utupange mazingira ni. Si unajua zile? Oh mwanangu, hizo hela nyingi ujue tukizipata hapa kijijini sisi wenyewe tunatamba tu ujue.
Haya sio maisha tunayotakiwa si kuishi. Yaani si tumekuwa watu wa kuamka asubuhi mashambani, mashambani rodi tunaenda kukanyaga. Takuja kufa, hela ndo hizo zishakuja. Si shida yetu nini? Si pesa.
Nipeni wazo. Nafanyaje kuzijua hizo pesa ziko wapi?
Oh adagu, sikilizeni. Mimi nimepata wazo. Ili tuzipate hizo pesa, tumgombanishe dadako na mumewe. Au mnasemaje?
Kwa hiyo hapa nihakikishe Lijonjo na Somoe wanagombana. Basi hilo jambo niachieni mimi. Mimi najua kitu gani cha kufanya.
Au vipi?
Suni tu nitawapa jibu pesa ziko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe umefikia wapi?
Nimefikia wapi kuhusu nini?
Si hizo milioni 20?
Kwa kaka bado tu na hizo hela.
Yaani katika watu ambao wanafanya masiala kwenye hela, wewe dadangu namba moja. Milioni 20 unazifanyia mzaa mzaa, si ndio?
Sikiza nikwambie kakaangu. Huyo mtu mwenyewe kila nikimwambia kuhusiana na hizo habari za hela, hataki kuniambia. Kila nikimlazimisha hataki kuniambia. Kwa cha kufanya mimi nimeamua tu nimwache yeye, atajua yeye na huyo mjomba wake. Kwani akizipoteza mimi inanihusu? Sababu kila ninavyomwambia mwenzangu hataki kunielewa. Kwa atajua mwenyewe na mjomba wake.
Atajijua yeye na mjomba wake, si ndio? Sasa nataka nikwambie jambo ambalo wewe hulijui. Maana yake babu jinga umekaa hapo, mali zako zinaliwa. Sasa kwa taarifa yako, Lijonjo anataka kuongeza mke wa pili. Sasa kama ataongeza mke wa pili, sidhani kama wewe utakuwepo hapa.
Mme wangu mimi.
Ndio maana ndugu zake wamemchangia pesa hizo milioni 20 ili ajenge nyumba mpya na aingize mke mpya. Hapa sherehe itakuja kufanyika, sherehe kubwa. Mang'ombe atachinjika kweli kweli kwa hiyo milioni 20.
Sasa Lijonjo anawezaje kunifanyia mimi hivi? Eh? Kwa hiyo kweli kabisa kaka Lijonjo anataka kuoa?
Wanataka kwambia ili uvurugue ndoa yake, si ndio? Wewe tunakujua chafujo. Kama atakwambia mapema, manake moja kwa moja ndoa hiyo itakuwa haipo. Kuna msichana mmoja amekuja hapa, mmempangia hapo, anaitwa Pendo. Ni mgeni mgeni hivi, katoka huko mjini. Kwa hiyo hili linathibitisha kabisa kwamba ni ndoa. Ufukunyuku wangu, nimefanya uchukuzi wangu, nimefukunyua hayo, nimekwambia, nakwambia tena tena na tena, ndoa lazima ifanyike. Sasa usipokuwa makini kujua hizi hela ziko wapi, utapoteza. Bora hizi hela zije, tufanye mambo yetu mapema, tujue ziko wapi, tuanze kujenga nyumba yetu, tununue viwanja, viwanja vinauzwa bei rahisi sasa hivi.
Ndio maana kila nikimwambia Lijonjo nionyeshe sehemu ambazo umeweka hizo hela hataki kunionyesha. Kumbe amechangiwa na ndugu zake, anataka aende akaoe huko.
Kumbe je?
Haya, twende unipeleke.
Wapi?
Siku huyo mwanamke.
He, kwa unataka wewe nikupeleka kule uende mkapigane na wewe mwanamke, si ndio manake?
Amna kaka, mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani mimi ninachotaka niende nikahakikishe kwamba hicho unachokiongea hapa ni kweli au la. Ili mradi mwisho wa siku mimi na wewe tujue tunafanyaje kuhusiana na hizo hela.
Sawa. Nataka uniahidi. Ukienda huko ufanye fujo na kujua Somoe. Miasira yako hiyo sitaki kwenda kufanya fujo kwa watu.
Mimi nakusikiliza wewe. Yaani utakachokisema wewe mimi ndo ninachokisikiliza.
Umeniahidi. Uwezi kwenda kufanya kuwa mdadisi jambo moja moja ili ujue ukweli. Achana na hivyo vitu bwana.
Ngoja nipange.
Twende iwe. Ah. Unataka kujua. Twende.
Sasa utulie. Sawa sawa. Tumefika mahala husika kabisa. Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Yupo.
Karibuni.
Habari yako bwana Pendo? Samahani kwa kukusumbua.
Haina shida.
Unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea baina yako wewe pamoja na Lijonjo. Sasa ndugu zake hawajui. Sawa sawa. Sasa kwa tabia yake hii ya mkimya kimya, kufanya mambo yake ya ubinafsi, ndugu zake wao wanachukia sana. Sasa leo nimeamua kukuletea dada yake na Lijonjo. Huyu unayemuona hapa ni dada yake toka nitoke na Lijonjo. Sasa kama alikuwa anafanya mambo yake siri, sasa hivi napeleka kwa bayana.
Wifi. Nashukuru kufahamu.
Hata mimi pia nashukuru kufahamu. Eti umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Pendo.
Ah, Pendo. Sasa Pendo, mimi nilikuja hapa kwa sababu unajua kakaangu Lijonjo huwaga anafanya vitu alafu ashirikishi familia. Kwa hiyo mimi hizi habari nimezisikia tu juu juu kwa watu, na ndugu yangu hapa akanifuata akaniambia, bwana Lijonjo anataka kuoa, nyie mna habari? Sababu hata hapa kijijini kote anajulikana hiyo tabia yake, yani anapenda kufanya vitu anakuwa msiri msiri.
Yaani yeye
Nikaambia mbona sisi hatujui?
mkimya kimya.
Ehe. Kwa hiyo ndo nikaambia basi ndugu yangu nipeleke nikamuone wifi yangu kwanza ili nikaambie familia. Kwa hiyo kweli Lijonjo anataka kukuoa?
Hapo ni kweli kabisa, Lijonjo ni mume wangu mtarajiwa siku hizi. Na kusema kweli kwetu kashakuja kujitambulisha, anafahamika kwa ndugu zangu wote. Labda bado upande wenu tu, na vishaandaliwa kila kitu na barua tayari kishakuja kutoa, bado ndoa tu.
Haya, hata mimi pia nashukuru kukufahamu.
Nashukuru sana kukufahamu na mmefanana kweli na kaka.
Asante.
Pendo bwana, asante kwa kupotezea muda wako.
Hapa nyumbani kwako kama unavyoishi na kaka na mume wangu, sawa? Sawa.
Haya. Umeona mwenyewe mambo hivi.
Unajua nini mzee Jongo? Nyinyi timu yenu ya Simba mna janja janja sana. Alafu kitu kingine kinachonishangaza mimi, kila kocha anatoka nje kuja kufundisha timu ya taifa, wachezaji wengi wanatoka katika timu yenu. Aliyakuwa wamesahau kuwa Yanga tuna wachezaji wakubwa na wazuri vile vile. Na wamesahau kwamba Simba ndio timu ambayo inaua vipaji vya wachezaji kama huyu mchezaji wetu wa juzi huyu. Nani huyu ukisema moja jumlisha moja unapata neno lake la mwisho jibu. Huyu naye katoka kule kwetu, kaja kwenu anasugua sasa. Mnaenda kupanga wachezaji wafupi.
Wewe unaijua historia ya Simba?
Simba gani mzee wa Mkuranga au wapi?
Ah, wewe hujui nini bwana? Historia ya Simba wewe hujui. Zamani nyinyi mlikuwa mnaitwa 44 Mane Mane na Yanga na Simba.
Sisi hao.
Eh, ndio mlikuwa mnaitwa 44, mmesahau. Sasa hivi naye mnajifanya nanyi mna timu Yanga. Yanga zamani bwana, Yanga gani?
Yaani tunafungwa manne manne.
Mane Mane, alafu mkaitwa nyinyi 44 Yanga 44.
Eh?
Eh, miaka ya nyuma hiyo. Wewe uyajui hayo.
Unajua mzee Jongo, haya yote tunaobishana hapa, lakini mwisho wa siku mimi na wewe tunakula mkataba mmoja kwenye jezi zetu. Alafu kingine mzee Jongo, mna mashaka sana.
Mashakani.
Mashaka mengi sana yako pale katika chama chenu.
Ya nini sasa?
Za saizi.
Sawa.
Zuri mama, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Haya tena. Haya tena mama kishakuja huyo. Nyumbani hujapeleka chochote unaleta ushindani hapa.
Na wale wako ukope hapa mzee Jongo. Wewe unapenda kunitia aibu mimi. Unakuja ofisini kwangu pale. Afu cha ajabu kinachonisikitisha umekuja pale, so uanze kucheka au nisalimie mume wako, unakuja unaniangalia kama vile mbunge akashindwa hoja bungeni huko. Cha ajabu umeenda kumgia pointi sasa yule mzee Jongo. Ananiambia mimi sijakuachia hela kula, sijakuachia hela kula. Sijakuachia hela kula nakuuliza.
Kwani wewe hujui?
Sijui kuhusu nini?
Haujui nakuuliza?
Sijui kuhusu nini?
Milioni 20.